Tu wasiwasi, yanayofanyika yanafurahisha na ni matarajio mazuri kote upande wa mji wetu, lakini na sisi pia wafanyabiashara ndani ya soko hilo. Tutoe tu ushirikiano kwa serikali yetu ili tuweze kuleta sura mpya katika mji wetu. Mimi ni miongoni au mmoja wa wapangaji wa soko kuu. Nakiri kabisa nimepokea notice ya kututaka tuhame ndani ya siku 60 kupisha mradi huo wa Benki Kuu kujenga soko kuu la kisasa. Ramani nimeiona, kama nilivyotangulia kusema, ni soko la aina yake. Tunakwenda kupata soko ambalo litakuwa ni kivutio katika mji wetu. Sisi wapangaji tuliokuwemo humu ni wengi sana, lakini barua imeainisha vizuri, yapo maeneo ambayo yametengwa ambapo tutahamia. Kila mpangaji hiyo barua anayo. Niseme kwamba ndani ya barua kuna kifungu, niwakumbushe wapangaji wenzangu kwamba kimeeleza kama kuna sehemu ambayo nje ya zile sehemu zimeainishwa ndani ya barua tunaiona inafaa kuwa ni sehemu nzuri na sahihi sisi kuhamia kwa muda, manispaa na sisi viongozi wa chama tuko wazi, waje watupe maoni yao wapi tuhamie ili tuweze kupisha ujenzi huo wa soko kuu la kisasa. Haifanyiki fujo, hatutupi ovyo, lakini maeneo yaliyotajwa kama hatukuridhika nayo, bado uwanja ni mpana, siku zipo kabla ya kuhama. Tuje tukae sisi kama chama, kama manispaa, tupange utaratibu mzuri ili tuweze kutoka vizuri kupisha maendeleo katika mji wetu. Lakini kama nilivyosema, sisi wapangaji tuliopo sasa ndio wapangaji wa halali watakao kuja.
Mradi tumeukubali na notisi zimeanza kugawiwa, lakini tunapelekwa wapi? Hili limeleta taharuki katika wafanyabiashara kwamba maeneo yenyewe tunaambiwa twende Mtendeni, twende Mpela, wakati kikao cha mwanzo sisi tulipendekeza tukae hapo karibu na stendi mpya pale ambako wako machinga pale, liko soko la Gama, wote tukachanganyikane pale. Yaani kuliko kumtoa mtu mjini umpeleke kijijini, hilo litawia vigumu na wananchi sijui kama watalipokea.
Taratibu zote tulishafanya kwa mujibu wa taratibu za Benki ya Dunia. Tulikaa na wafanyabiashara wote, tukakaa nao vikao zaidi ya vitatu, tukakubaliana, wakaupokea mradi, wakafurahi kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Tabora. Na sasa mradi unaanza kutekelezwa tarehe 1 mwezi wa 7 2023. Kwa hiyo tulichofanya sasa hivi tume issue notice kwa wafanyabiashara kuwatayarisha kwamba sasa kila mfanyabiashara aanze. Kuna maeneo ambayo tumechagua. Tunayo sisi masoko mbali na pale, tunayo masoko ya kutosha ndani ya mji wa Tabora. Tunalo soko la Mkulima, tunalo soko la National, tunalo soko la Mtendeni na masoko mengine. Kwa hiyo lakini kama wafanyabiashara then walichagua sehemu ya kuwa. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha kwamba tu wote tunawajaza katika yale maeneo ya wazi, hata kama ni ya wazi ni ya serikali, kwa sababu hii ni wote wakae mjini. Na unajua wafanyabiashara, kwa hiyo hawataki kwenda nje kidogo, wanataka wawe 0 kilomita ndani ya mji. Kwa hiyo hata ulipokuja nadhani umekutana na watu hapa, wale ni viongozi wa wafanyabiashara ambao tumekubaliana sasa kwamba twende tukatafuta hata kama ni maeneo ya watu binafsi, sisi manispaa tutawaomba watu binafsi ili kwa sababu ujenzi ule utakuwa ni wa miezi 18 sawa, au miezi 24. Kwa hiyo tutawaomba tu watu kwamba tunawaomba watu wetu wakae wafanya biashara, ujenzi ukikamilika basi watapisha maeneo yao. Kwa hiyo pia tutatumia busara kwa maana ya watu wangu au wafanya biashara waendelee kukaa 0 kilomita ndani ya mji kama ambavyo wao wanapenda. Najua pia umepata nafasi ya kuongea nao na malalamiko yao, wanaona kama watawekwa nje ya mji. Hapana, kama manispaa tumesikia kilio chao kushirikiana na uongozi wao. Kwa hiyo sasa tunaenda kutafuta yale maeneo ya wazi ya halmashauri, lakini maeneo ya wazi ya watu binafsi ambayo hayajaendelezwa kwa muda mrefu, alafu tutawaomba ili wote wakae mjini, wasiwe na wasiwasi.